And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline. Kwa nini ujisomee neno la Bwana? Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika. The word of God is sweet as honey. Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake. Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu. Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place. Mungu huwa anasikiliza maombi yako. Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza. Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy
Nataka kuamini ya kwamba hivi mbali Mungu amekubariki, hivi mbali Mungu amekuhudumia, na hivi mbali Mungu amekulinda. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu katika kipindi kinachofuata cha neno la Mungu, na hili neno linaenda kuleta tumaini, linaenda kuleta mwangaza, linaenda kuleta nguvu mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo popote ambapo tuko kanisani na popote, nataka kuencourage kila mmoja wetu tufungue mioyo yetu na ili Mungu akaongee na sisi katika jina la Yesu. It is not in vain listening to the word of God, because man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Mungu akubariki, Mungu akuhudumie na Mungu anene na wewe katika jina la Yesu.
We'll sing this song. Here we are, lifting our hands to you. We worship you, Lord. Here we are.
Katika Wathesalonike wa kwanza, ningeomba uende pale First Thessalonians and chapter number 5. Na chapter hii First Thessalonians, ukisoma kuanzia pale mwanzo inaongea habari ya waiting, kugojea. Na jameni, ni vizuri tujue ya kwamba waiting, kugojea sio kitu rahisi. Amen. Kugojea kumaliza shule, kugojea kufanya mitihani, kugojea kuoa, kuolewa. It is not easy. Kugojea Bwana akuje, Kugojea mtoto. Hizi vitu zote tunazungumzaga. Bwana Yesu asifiwe. It's not easy to wait. Tell your neighbor it's not easy to wait. Okay? Kwa hivyo kuanzia mstari wa kwanza hadi pale mstari wa 11 hapo anazungumza habari ya waiting. Na kwa hivyo alitaka hii kanisa li encourage one another. Tafadhali ujue hivi, kama tunagojea mambo, kuna ile impatient, kuna ile vitu zinasumbua watu. Na hakuna kitu gumu. Mimi nimeenda areas zingine unatestiwa. Unatestiwa kwa karaini, unawekwa kwa laini na unasikia ni kama wewe ndiye special, ungependa upelekwe pale mbele. Waiting is good. So tunapomgojea Bwana, tunapogojea katika hali zote, we need encouragement. Kama uko kwa laini mahali, kwa mfano, acha tu nitumie laini za kawaida zile watu wanaenda, ama kwa bank, ama mahali unagojea huduma fulani, alafu ukae hapo na mtu mnaongea, mnapiga story, si hiyo kitu inaenda haraka? Una realize ya kwamba time imeisha. Lakini ungekuwa pale peke yako, on your right side, your left side ni mtu ambaye anakubore, mtu ambaye hakuambii chochote, unaona ni kama umewait for a very long time. Lakini sasa in waiting we need to encourage one another.
Praise God. Now let me come to these verses from verse 19 ambazo sasa zimeanza na do not, do not. Hiyo ingine tulikuwa tunaambiwa tufanye, tufanye. Hasa kutoka hapa tunakatazwa mambo kadhaa. Tunaambiwa tafadhali, kama umefanya hiyo umeshukuru Mungu, kama umefurahia katika Bwana, kama umeomba bila kukoma, kama haya mambo yote. Sasa verse 19, do not quench the spirit. Unaambia ya kwamba usizime roho. Hiyo sasa tunaingia katika mambo ya kukanywa. Do not quench the spirit. Ina maana gani? Ni vizuri watu wa Mungu walio kanisani tukubaliane na Roho Mtakatifu. We cooperate with the Spirit of God. Kuna wakati Roho wa Mungu anataka tufanye mambo fulani. Kuquench roho ni nini? Ni kumzuilia, ni kumfinyilia. Unafinya mambo yake. Sasa kuna watu hapa Mungu anazungumziaga kabisa clearly. Anakuongelesha lakini you quench. Si ni kuzima? Usizime moto wa roho, usizime roho. Una uwezo huo, maana Bible inasema hata gift ya prophecy inatii nabii mwenyewe. Kuna gift ndani yako, lakini hiyo gift kama vile Roho amezungumza na sisi hapa about vipawa zile ametupatia, hiyo gift unaweza kuitoa ama hiyo gift unaweza kuikalia. Bible inasema usiquench Roho Mtakatifu, kubaliana na Roho wa Bwana. Naomba Mungu awe anatuzungumzia kila wakati. Hebu let me tell you, ukikubaliana na the Holy Spirit, ukubaliane na yeye, kule anakuongoza, kile anakuambia, mambo ambayo anaongea wazi kwako, utakuta ya kwamba hauwezi kukosea. Lakini kama utakataa, unakatana na Roho. Na huwa nasikia watu wakisema hivi, kuna kitu iliniambia, kitu kingine nalizungumzia hii, nifanye hii kazi, nitoe hii sadaka, nifanye hii. Anasema ni kitu. Kwa Roho si kitu. Roho ni mtu. Roho ni mtu kabisa. Is a person in God. Si ni kweli? Ni watatu katika Bwana. So kuna service Roho anaweza kukuambia ufanye. Kubaliana na yeye. Watu wengine wangekuwa mbali sana na Mungu. Na saa hii ninaombea tuende mbali katika jina la Yesu. Mungu ukubali Mungu akuzungumzie. Wengine tungekuwa mbali. Wengine tungeona Bwana akitenda matendo makubwa katika maisha yetu. If only we will not quench the spirit. Tazungumza hapa kidogo kwa sababu ya muda ambao tuko nao, lakini uelewe hivi. The big thing here ni kukubaliana. Kukubaliana na kile Roho anasema. Hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo. Promptings za Holy Spirit ni kama anakuambia do some work, alafu unalegea. Kwambia ona mtu fulani kwa sababu ana mahitaji fulani na uombe na yeye, unalegea. Fanya hii na hii service in the kingdom of God, unasema hiyo ni akili yangu. Agree with the Holy Spirit. Na tusikubali kufinyilia roho ndani yetu. Imagine kama Holy Spirit anataka kufanya kazi kanisani kwa ibada kama hii, atatumia nani? Atatumia sisi. Amen. Kama kuna kitu Mungu anataka kifanywe duniani hii, atatumia watu. Lakini watu wako na uwezo wa kuzima na kuhold. Kumbuka Timotheo aliambiwa hivi, koroga, koroga kipawa cha Mungu kilicho ndani yako. Ukoroge. Amen. Stir the gift of God that is in you. Kustir ni kumaanisha iko ndani lakini imelala. Hiyo gift imelala. Huyo mtu ana uwezo wa kuzima hiyo moto isitoke ndani yake. Naomba tufunguliwe katika jina la Yesu. Katika sehemu hii, hii sehemu ndio sehemu ile watu wengi wanakuta ya kwamba they are not using their gifts maximally, hawatumiki kanisani. I think nilikuwa nazungumza hapa lunch wa Friday juzi, nikaambia watu hivi, kila mmoja wetu hapa una roho wa Mungu ndani yako. Wewe ni Mkristo ambaye uko na the Spirit of God. You have the Spirit. Hakuna mtu, inasema hivyo katika Biblia, hakuna mtu ambaye ameokoka ako na Mungu, ako na Kristo ambaye hana roho wa Mungu. So that means what? Kuna vipawa ziko ndani yako. There are gifts in you, na ni lazima ukubali zitumike kwenye mwili. Ukubali Mungu akutumie. Na kila mmoja wetu hapa, if you allow that, you will be very happy Christian. Utakuwa Mkristo aliye na furaha. Sasa watu wengine badala watumie vipawa vyao kanisani, wanatumia kwa ulimwengu. Wengine wanapewa very good gifts.
Tutakuja kuangalia hizo wakati mwingine in depth. Unapewa kipawa kizuri sana cha kusaidia kanisa na mwili wa Kristo, lakini hiyo kipawa unaelekeza kwa vikundi, vikundi za nyumbani. Unakuta mtu ni very good manager, manager mzuri sana, anaweza kuorganize watu, lakini anaorganize watu vijijini. Ni wabangaga andu kuria itura-ini, kuria matura-ini. Mwingine ako na gift nzuri sana ya kuongea, anaweza kuongea vizuri sana, asaidie mwili wa Kristo, lakini anaongea wapi? Anaongea huko kwa mashakaya. Tugwita muthee umwe, mama moja hapa wetu, anabea anajua kushukuru. Anaweka watu kwa laini mpaka watu wote wananyamaza. Inaitwa gift. Lakini hiyo gift anastahili kuitumia wapi? Kwa kanisa. Hata hii watu mnaona wako na gift ya uimbaji, sio ya shetani. Hawa watu wanaimba huko, hizi matalents, hawa macelebs, si shetani amewapatia. Shetani hana gifts, lakini vile hizo gifts wanatumia wapi? Kwa ulimwengu, wanazitumia kwa shetani. Watu wote wabaya walipewa hizo vitu na Mungu. Si mnajua hivyo? God is not a hater, anawapatia. Of course, wengine nao wanatumia hizo vipawa kuinua shetani sana. So talents, gifts ambazo tuko nazo, Bible inasema you should not quench the spirit. Si tuko na roho wa Bwana, usimzuilie kufanya kazi ndani yako. Amen. Hallelujah. Waefeso, wacha tusome hapa. First Corinthians, wacha nianze na First Corinthians 14 verse 30. First Corinthians, so those who are writing down, First Corinthians 14 and verses 30. Bible inasema, but if anything is revealed to another who sits by, hii inaongea habari ya kipawa cha unabii, let the first keep silent. Kwa nini? Kwa nini? Inaambiwa ya kwamba kama kuna mtu ametoa unabii na mwingine asikie ya kwamba kuna mwingine anatoa, ule kwa kwanza anyamaze. Anyamaze kwanza, apatie ule mwingine nafasi. Ni kwa nini? Ili Roho Mtakatifu asikwazwe, asifinyiliwe. You allow that. Let me continue here a bit ili tuelewe. Waefeso 4 mstari wa 30. Waefeso 4 mstari wa 30. Inasema, and do not grieve the Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu ni mtu huwa anahuzunika. Usimhuzunishe Roho wa Bwana, by whom you are sealed for the day of redemption. Amen. Usimhuzunishe. Roho huwa anasikia huzuni wakati watu wamekataa awatumie. Amen. Anahuzunikaga. Unaona mtu ako na kipawa kizuri lakini anaifinyilia hivi. Anasema wacha sasa mimi ninyamaze, siume nene. Sasa akina wene ni nani? Wenyewe ni akina nani? The Holy Spirit want to use you. Amen. Roho anataka kukutumia. Bwana asifiwe. 1 Timothy chapter 4 verse 14. 1 Timothy 4 verse 14. Allow me niwapeleke kwenye scriptures ambazo zinaweza kutufanya tuwe na hekima. Ninaposoma maandiko mengi hivi ni kwa sababu tungependa tuwe na hekima nyingi ya Bwana. Inasema do not neglect the gift that is in you. Kwa hivyo kila mtu hapa ako na kipawa kiko ndani, which was given to you by prophecy with the laying on of hands of the eldership. Anaambiwa ni Timothy, anaambiwa na Paulo ya kwamba hiyo kipawa usiachilie. Kila mtu hapa amepewa kipawa, unless you neglect it. Uache hiyo kipawa ifanye kazi. Usihuzunishe roho, usimuzime. Nasema mimi ni mama tu, mimi ni mzee tu, mimi ni kijana tu. Wengine walisema hivyo kwenye Bible. Kila mtu hapa una uwezo ulio ndani yako. Don't quench the spirit. Na wengine wanafanya tabia zingine kanisani. Sasa wacha nikuje physical. Tabia zingine kanisani unaona roho amehuzunika. Kwanza ukiona vitu zingine zinafanywa makanisani, unaona yenyewe roho wa Mungu hapo ameondoka, ni watu wamebaki peke yao. Mshai kuona ibada roho ameondoka, watu wakabaki? Ni ile roho iko na ibada iko na mzaha mwingi. Mzaha, mchezo. Waimbaji wako na mchezo, mhubiri ako na mchezo, viongozi wote wako na mchezo. Roho anaondoka, amekuwa quenched, anakataa kukaa hapo, anakuwa grieved, anahuzunika, anasema hawa watu hawaelewi. So even the mannerism, tabia zingine, hata kuna nyimbo tunaweza kuimba Holy Spirit ahuzunike. Kuna style zingine. Unajua hii si mambo ya tabia tu za wanadamu. Hata kuna tabia zingine za mavazi, Vile watu wanavaa, Vile watu wana dancing style, unaona vile watu wana dance, roho anasema nyie dinagirwo ũguo. Kama mnatigiza tu hapa nyuma peke yake. Unajua kuna watu wakiimba ni kutigiza tu hapa peke yake, hapa tu peke yake. Hakuna mahali pengine panatigika. Wewe unataka kuniambia wewe unaweza kukaa hapo ukiwa Holy Spirit? I cannot do that. Nyuma tu peke yake. Unaona vijana wengine wanaimba wakiwa nusu, yani unaona yule mtu anainua mikono hivi, ile nguo amevaa inafika hapa kwa mokonyo. Ako in the presence of God, lakini tunaona kitovu, tunaona tubo nyeusi ama nyeupe, tunaona suruali za ndani. Wewe unaweza kukaa hapo? Hata msiponiogelesha iko hivyo. Hata wewe ukiabudu kwa hiyo kanisa, kama wewe una roho, si unaangalia chini? Unasema acha nisiangalie hivyo. Siangalie. Kama mimi mwanadamu nahaibika na Holy Spirit, na ni holy kuliko mimi. Si Holy Spirit ni holy kuliko mimi? Atasikiaje? So kuna style zingine zinahuzunisha Holy Spirit, zina quench roho. Kuna maongeo mengine kwenye madhabahu, watu wakiongea sana, ibada inakauka. Tunatangaza matangazo ya mpira kwa ibada. Leo kuna mpira katikati ya Chelsea. Nimezira kanisa lingine nikasikia wanatangaza hivyo. Kanisa gumu. Mhubiri huko unasikia ni kama uko kwa klabu. Leo jioni mnajua wanaume kuna Chelsea na nini ingine. Mimi hata sijui Chelsea ni ya kina nani by the way. Seriously. Wanatangaza hapo mbele. Ile matangazo itafanywa ni ya vitu funny. Haina roho Holy Spirit. Leo jioni mnajua ya kwamba wazee wanakutana mahali wakule nyama. Hiyo vitu ifanywe kwa mikutano ya wazee, isiletwe kwa madhabahu, because Holy Spirit hapelekani na tumbo ya watu. Sasa mimi nikiongea hivyo watu wengine wanasema huyu na huyu ako dunia yake peke yake. Hapana, the Holy Spirit ni holy. Hata kuna style zingine za, unajua mimi nimeenda all the churches za aina yote, alafu sasa mhubiri anahubiri hivi. Unaona ni kama cartoon, ni kama mchezo iko hapa. Hallelujah. Semeni amen. Hiyo umwili yote na hiyo show. Hallelujah. Hii si club, hii huko ndio wanaiba hivyo. Hapa lazima kuwe kuna nidhamu, Holy Spirit. Hata kuna mtu anaweza kuwa anaasha store train, sio siku yenyu. Unaasha watu, usihuzunishe Holy Spirit. Unawachilia Roho afanye kazi yake, maana Roho Mtakatifu ni gentle. Don't quench the Holy Spirit. 2 Timothy chapter 1 verse 6 inasema, therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you. So kila mtu ako na gift ndani yake. Alright? Stir up ni kukoroga. Unakoroga hiyo gift. Kutoka leo naomba watu hapa wakubali mwendo wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja hapa Roho akikwambia ufanye kitu, fanya katika jina la Yesu. Bila kuogopa, maana kanisa ni ya Roho Mtakatifu. Kanisa ni ya Mungu. Asifiwe Yesu. Mimi hata sijawahi kuogopa unabii. Unajua kuna makanisa mengine ukienda pastors wanaogopa prophecies. Maana prophecy inaweza kusema anything. Kuna mahali pamoja kanisa ilitolewa unabii. Hiyo kanisa tukasaidiwa na Mungu tu kuirudisha uhai. Na unajua nabii ni mtu prompt, ni mtu ambaye Roho anamweka kitu ndani yake, anasema kile Mungu anasema. Anasema washerati mmejaa hapa. Tukapigwa, tukapigwa, tukasema yes. Sababu ukisikia kuna msherati, Mungu ameona kitu. Wacha tuende the next thing, kwa sababu hiyo ni si preempt. Inasema do not despise prophesying. Angalia mstari wa 20 ili niweze kuwaonyesha. Usidharau nini? Unabii. Do not despise. Wakati nisoma haya hizi scriptures na nikazifanya study, nikajua ya kwamba siwezi kudharau nabii. Mungu akisema kuna msharati yako, hiyo kitu inatokeaga baadaye. Mungu akisema mumekauka, watu wamekauka. Mungu akisema mumeacha kazi yangu, inakuwaga ni kweli. Hata kama ni watu wawili, hata mmoja, kuna mtu ananenewa. That's why kanisa kama hii tunaruhusu baada ya kuabudu, tunaruhusu mtu ambaye ako na prophetic word anaisema mbele ya watu wote. Na tutasoma habari ya hiyo gift kwa kitabu kidogo katika jina la Yesu. Inasema namna gani? Do not despise prophecies. Usidharau. Kudharau ni kusema huyo ni dada ameongea, huyo ni ndugu ameongea, huyo ni pastor tu amezungumza, huyo ni mama fulani, huyo ni baba fulani amesema. Hapana, usidharau, sikiliza kwa masikio ya roho. Prophecies ni kusikia.
Unasikia Mungu anasema nini, watu wengine wakiwa wamenyamaza wanasikiliza na wanapima. Bible inasema tusidharau. Angalia 1 Corinthians 14 verses 1. Pursue love, 1 Corinthians 14 verse 1. Pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. Imagine Mungu anasema tutafute na tutamani vipawa vya Roho, lakini sana sana tutafute kutabiri. Haleluya. Tawaambia ni kwa nini. Tafuta vipawa vya Roho, tafuta uimbaji, tongues, interpretation of tongues, lakini sana sana uombe Mungu akupatie neno la unabii, kwa sababu unabii sio wako, ni wa kanisa yote. Unajua naweza kuimba wimbo hapa iwe ni ile ninapenda, si ni kweli? Yeah, there are songs that I love. Nikiimba hapa na sijaprogramiwa nyimbo gani nitaimba, sinaweza kuimba zile ninapenda. Lakini unabii sio hivyo. Unabii sio kile unapenda, unakamatwa na Roho, anaweka maneno ndani yako, unatolea watu. Na wengine ukiwauliza kile walisema hawakumbuki kabisa. They don't remember. Mimi ukiniambia mahubiri haya nirudie, naweza kuyarudia. Naweza kuyarudia na ni mahubiri. Hata kama sita repeat word by word, I can go to the same scriptures and I preach again. Lakini unabii unakuta ni kitu Mungu ameweka ndani ya mtu, amemkoroga. Amen. Amemweka maneno, aambia watu wangu hivi. Angalia verse hiyo, enda mstari wa 39, 1 Corinthians 14 verse 39. Therefore brethren, desire earnestly. Hii ni kitu ya kutamani. Earnestly ni kwa bidii. To prophesy and do not forbid to speak with tongues. Hizi verses ziko nyingi katika 1 Corinthians 12 and 14, hizo chapter 3 tutachukua muda kuzifundisha wakati mwingine, lakini the key thing here, mtu asidharau unabii. Amen. Kanisani usidharau, tusikubalishe watu waongee na lugha, wengine watafsiri hizo lugha, wengine waseme kile Bwana anasema. Hiyo ni kutiana moyo. Kwa sababu gani? Unabii ni ya kutia moyo, unabii ni ya kufundishana, unabii ni ya kuonyana kanisani. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu akiwa in church. So do not despise prophecies. Usije ukaonyoshea mtu kidole akitoa unabii. Wewe kubali tu. Bwana ameongea, na hata akiongea hashri. Unajua kuna wakati Mungu anaongea na hasira katikati ya watu. Watu wanasema ni mama huyo alikuwa anaongea na hasira. Hapana, ni Roho wa Mungu anakasirika. Naongea na hasira. Kuna wakati Roho alisema siku moja, nitawatema, nitawatema nyote mtoke katika kinywa changu. Hiyo ni hatari, eh? Watu wanaangalia wanasema ni mama huyo anasema. Hapana, Mungu ako serious, anaona watu sio fire, hawako na moto. Anasema I will spit you out of my mouth. My brothers and my sisters, tunapozungumza habari hizi ni vitu za kutiana moyo. Usije ukadharau unabii wowote. Na ukiwa serious unaandika kile Mungu amesema, unaandika mahali. Unaandika tu. Mungu alisema leo ya kwamba ametupatia gifts. Mungu amesema leo tusivunjike moyo, tusiangalie miungu mingine, tusiende kwa msaada. Unaandika unasema ni kitu gani Mungu alikuwa ananizungumzia? Because when God speaks, analenga mioyo ya watu. Amen. 21, test all things, hold fast. Shikilia yale ambayo ni mazuri. Si mnakumbuka mstari wa 15? Majaribu yetu mengi ni kushikilia yale mabaya. Rekodi ya mabaya tuko nayo, lakini Bible inatukataza, inatuambia tujaribu mambo yote, test all things, na ukiona kuna mabaya hiyo unawachana nayo, unashika yale mazuri. Tusishindwe na watu wa dunia ambao wanatoa hotuba, ukiwatembelea mahali, tuseme ni kwa matanga, mazishi, watu wanasema hivi, Bwana asifiwe, kwa habari yenu mzuri, kwa hii boma yetu, hii boma yetu tafadhali, kama mumeona mabaya muache hapa. Si wanasemanga hivyo? Na yale mazuri muende nayo kwenyu. Kwa nini kanisani watu wanabebaga mabaya? Beba yale mazuri. Mazuri, mazuri. Haikosi kuna mtu anakufanyia kitu kizuri. Haikosi kuna uzuri umeona. Haikosi kuna something positive. Hizo ndizo vitu ambazo you should dwell with. Hizo ni vitu ambazo unastahili kuishi ndani yake. Test all things, hold fast what is good. Asema shetani ashindwe. Unajua pepo huwa zinatuonesha mabaya, si ni kweli? Kila wakati nikiangalia sister pale naona ubaya, nikiangalia brother pale naona ubaya. Kwa nini sione uzuri? Ni kwa sababu shetani hataki tutiane moyo, anataka tuvujane moyo kila wakati. So una test vitu alafu unashikilia yale mazuri.
Mazuri kwa utukufu wa Bwana. Kama inawezekana, na ninajua ya kwamba inawezekana, tushikilie yale mazuri. Angalia Wafilipi 4 mstari wa 8 as I finish. Philippians 4 verse 8. That one watu wote wanajua, lakini tutaisoma tu. Ni list. Hii ni list ambayo ni semina mzima, inasema finally brethren, whatever things are true. Hapa hakuna kitu hata moja negative. Okay? Mambo ya kweli, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are good, of good report, there, if there is any virtue, if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Tumekatazwa na Bible kuwaza mambo mabaya. As we encourage one another, verse 22, abstain from every form of evil. 1 Thessalonians 5 verse 22. Ubaya wowote ukija unauondokea. Unasema laini hiyo ya ubaya hautanipata. Utanipata tu kwa mazuri, lakini kwa ubaya hautanipata. Hiyo inalinganishwa tena na 1 Thessalonians chapter 4 verse 12. Inasema that you may walk properly, 1 Thessalonians 4 verse 12, that you may walk properly towards those who are outside and that you may lack nothing. So tuna hizi do's, do's, do's and then don'ts, don'ts, don'ts. Kwa nini? Ili tuweze kutiana moyo. Ukiniona, nikikuona, nijue ya kwamba kuna kitu Mungu amenipatia na Mungu amekupatia wewe. Another brother, another sister ambao mnaweza kushikana mkono na wao na tuende safari hii na tushinde baada ya kushinda in Jesus name. Tunakushukuru kwa sababu ya kutazama kipindi hiki ambacho tumekuletea all the way from Murang'a Christian Foundation Fellowship. Na ningependa nikuombee mtazamaji kwa sababu ya kukaa pamoja nasi, na Mungu atakubariki. Lakini kabla ya kuomba, ninakuuliza kama umebarikiwa na tena ungependa kutusaidia kuendelea kuhubiri, kuna namba ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuwekea msaada wowote. Inaweza kuwa ni 1,000, inaweza kuwa ni shilingi 50, inaweza kuwa ni shilingi 10,000, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu atabariki maisha yako ili tubariki na sisi tuendelee kuhubiri kwenye runinga hii katika jina la Yesu. Ningependa kuombea kila mmoja. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kubwa ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako kwa watu wako. Ninajua ya kwamba umekuwa msaada wa kila mmoja wetu, na ninajua wote waliosetwa utazidi kuwafungua na kuwabariki. Kumbuka watu wako, wakumbuke mahali tu walipo katika jina la Yesu, ili mkono wako ni wa baraka uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mpaka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila mmoja wetu because you are faithful. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tegea hapo tena siku kama ya leo. Mimi na mke wangu Lucy tunakuambia kwa heri and shalom in Jesus name. Amen.